Kuna hizo kama lawama kwamba kuna makundi ndani ya klabu ambayo wapo ambao wanavuruga timu ifanye vibaya. Tunataka tu tamko lako kwenye swala zima la kuweza kuwaunganisha wanayanga kipindi hiki ambacho ni kigumu.
Kwanza niseme la kwanza ni kwamba nawashukuru wanayanga kwa kuja, lakini la pili ni kwamba timu inapokuwa haipati matokeo mazuri ni vyema tuongeze kwa pamoja baada ya kuwa na makundi na kusambaratika. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nimeonyesha kwa vitendo kwa aina ya kamati ambazo nilikuwa naziunda, hazikuangalia wewe alikuwa upande upi, wewe alikuwa upande upi. Na anakubali kwamba na nafurahi kwamba wale wote ambao walikuwa kila upande wakati wa kambi, wakati ule kampeni, wote wamekuja pamoja. Kwa hiyo ukiangalia ile kamati ambazo naziunda haziangaliwi alikuwa kambi gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshaonyesha mfano kwamba tunataka kitu kimoja. Sasa masuala haya ya kutokuwa pamoja na yanayosema sio sahihi. Ni kwamba mtu anashangaa siku hizi kwa sababu ya mtandao, mtu anarekodi anaituma, anarekodi kama ile clip ya jana. Sasa niwaambie tu wana Yanga, klabu inapopata pesa inakuwa na maeneo yake ya nini ya kipaumbele. Kwa mfano baada ya mechi ile ya Zesco ambayo yule mtu analalamika kwamba ile pesa yake shilingi 4,000 ya kukaa getini ilichelewa. Lakini kama klabu ukipata pesa unakuwa na maeneo yako ya kipaumbele.
Yaani analalamikia shilingi 4,000.
Ndio hizo za mlangoni, ndio kwa kesi yake. Kwa hiyo sisi tuko kitu kimoja, na ni kwamba lazima sisi tuwe na maeneo ya kuyafanyia kazi. Tulikuwa na kazi ya mishahara, tulikuwa na kazi ya kupeleka timu Zambia, tulikuwa na kazi ya kutafuta nyumba kwa ajili ya wachezaji. Sasa huwezi kumpa mtu wa geti ukaacha timu siende wapi? Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Sisi niwaambie wana Yanga tuko kitu kimoja, kwamba makamu na mwenyekiti hawaelewani sio kweli. Hakuna ugomvi wala hakuna mvutano, isipokuwa watu wachache ambao walikuwa wananufaika na nini na klabu, ndio hama ilikuwa tatizo. Kwa hiyo
Inaonekana hao wachache ndio ambao wanatengeneza hizi propaganda sasa kuivuruga timu na kuvuruga uongozi.
Ombi langu ni kwamba kwa wanachama wote wasikubali mtu au kikundi cha watu wachache waharibu nini klabu. Klabu hii ni watu wa milioni, lakini kama kwa mtu mmoja au watu watano wanayumbisha klabu nzima, kwa wale wote wale ni wauni. Tusikubali, waseme ni sawa, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuwe kitu kimoja. Hakuna mchezaji, hii timu inahudumiwa kwa 100%. Wamepata mishahara yao, mshahara mwezi wa 9 anapata kesho, hajawahi kukosa pesa yoyote. Na licha nje ya mshahara tunawapa allowance kila wiki ya motisha 100,000, na hiyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo isiye kasema kwamba watu hawalipwi, si yuko wapi. Hakuna timu ambayo inahudumiwa kama ipi kama hii hapa kwetu, licha ya changamoto zake za kupata mapesa.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.